Habari za leo na karibu kwenye Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tunaanza na muktasari.
Tunataka vyama vyetu viwe na viongozi walioandaliwa vizuri, viongozi madhubuti wenye kufahamu miko yao.
Viongozi wa CCM mbioni kupigwa msasa. Rais Magufuli aweka jiwe la msingi la chuo cha uongozi cha chama hicho.
Tutawaomba wataalamu waendelee kutushauri ni namna gani ya kuendelea kuchimba katika hali ya usalama.
Juhudi za kuwanasua vijana wawili waliofukiwa kwenye mgodi wa dhahabu wa Sekenke zaendelea.
Vile kuanzia leo mkurugenzi huyu tunamrejesha Dar es Salaam, tutaleta mtu mwingine.
Waziri Mbarawa amtumbua mkurugenzi wa mamlaka ya maji Kigoma, Mhandisi Simon Lupuga. Karibu na tuanzie hapa Dar es Salaam na mkoani Pwani ambako Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha uongozi wa chama cha CCM cha Julius Nyerere huko Kibaha mkoani Pwani na kushauri kuongeza masomo zaidi na tofauti na ya uongozi na itikadi na pamoja na masuala ya maendeleo ili kukuza uchumi wa nchi zote washirika na kushirikisha vyama vingine kujifunza hapo, ikiwa ni mafunzo ya kuanzia miezi 3 hadi miaka 3. Rais Dr. Magufuli hakusita kutamba kwamba chama cha CCM na kwamba kitaendelea kutawala milele na hivyo wanachama wake wajiamini, huku akiwashukuru waanzilishi wa mchakato wa ujenzi huo na kutaka wakandarasi wamalize kwa wakati au mapema zaidi. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Tukio hili la kihistoria linafanyika sasa kwa umahiri mkubwa.
Ilikuwa ni hafla ya uwekwaji jiwe la msingi katika ujenzi wa chuo cha uongozi hapa Kibaha mkoani Pwani cha Chama cha Mapinduzi cha Mwalimu Julius Nyerere, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ndio amezindua basi, na nchi sita washiriki ambao wanashirikiana kujenga chuo hichi kwa shilingi zaidi ya bilioni 1 na itakamilika ndani ya miaka 2. Na vile vile akataka kwamba mbali na kutoa mafunzo ya itikadi na uenezi, vile vile mafunzo mengine ya maendeleo na uchumi yaweze kutolewa hapa ili watu wengi waweze kusoma. Lakini vile vile sio vyama hivyo sita tu vishiriki na marafiki waweze kusoma hapa, ila na vyama vingine viweze kuja hapa kwa ajili ya kupata elimu hiyo.
Tunataka vyama vyetu viwe na viongozi walioandaliwa vizuri, viongozi madhubuti wenye kufahamu miko yao na ambao wataielewa, wataisimamia na kuielimisha jamii kuhusu itikadi yetu. Tunataka chuo hiki kitusaidie, na hasa kwa kuzingatia kuwa vyama vyetu hivi vina misingi ya kiitikadi inayofanana, itikadi ya kimapinduzi yenye lengo la kuwakomboa wananchi, hasa wanyonge, na kuziletea maendeleo nchi zetu. Hivyo itakuwa rahisi kwa chuo hiki kutekeleza jukumu hilo. Lakini pia kuanzishwa kwa chuo hiki ambapo kunajumuisha vyama ambavyo vilishiriki katika harakati za ukombozi itakuwa ni kichocheo cha mwelekeo mwingine wa kushirikiana katika masuala ya kiuchumi na maendeleo ya kisiasa.
Lakini hakusita kukinadi chama hicho kwa wanachama wake.
Wanaohangaika watapata tabu sana siku zote. Chama hiki kipo na kitaendelea kuwepo na kitaendelea kuleta maendeleo kwa ajili ya Watanzania. Hakuna mbadala. Ni CCM, ni CCM mpaka milele. CCM oye! Kwa wananchi na wanachama na wapenda Chama cha Mapinduzi, tembeeni kifua mbele. Tumeamua kuleta Tanzania ya kisasa, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye mwelekeo, Tanzania inayoshirikiana na nchi zingine katika Afrika, Tanzania inayowapigania wananchi hasa wanyonge.
Chuo hicho ni mali ya vyama rafiki sita vya siasa vya kusini mwa Afrika, ambapo baadhi ya makatibu wakuu wakazungumzia umuhimu wa chuo hicho.
Mwalimu Nyerere hakutumia silaha ya mtutu kuongoza mapambano ya ukombozi wa taifa letu na ukombozi wa bara letu. Silaha yake ilikuwa nadharia na itikadi. Na ujenzi wa chuo hiki ni mfano kwamba tumedhamiria kuimarisha chama hiki kiwe chama ambacho kimejengeka kitaasisi na chenye uongozi madhubuti.
Dessa escola de liderança Júlio Nyerere, que hoje se lança pedra
Na shule hii ya Mwalimu Julius Nyerere ni chuo cha muhimu kabisa,
para a sua construção e pelo esforço até aqui desenvolvido,
na tumekuja kushuhudia ufunguzi wa ujenzi wa chuo hiki.
com vista a assegurar a implantação deste importante projeto para os nossos seis partidos.
Mradi huu ni muhimu sana kwa vyama vyetu, kwa hiyo tumekuja hapa ili tuwe mashuhuda.
It is also very, very important to groom leaders at young age
Pia ni muhimu kuwafunza viongozi katika umri mdogo
to ensure availability of the talent and smooth succession within our ruling parties.
ili kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na vipaji na uendelevu wa madaraka ndani ya vyama vyetu tawala.
This is exactly what we are doing in SWAPO, and it is proven to be very successful.
Hichi ndicho tunachofanya katika chama cha SWAPO, na hii imeonekana kuwa na mafanikio makubwa.
Chuo hicho kimejengwa ikiwa ni mbadala wa chuo cha Kivukoni, ambapo eneo hilo ni moja ya mkoa ambao ulitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa nchi.
Akamtaka basi na mkandarasi kuweza kukamilisha kwa wakati au hata kwa muda ambao ni wa pungufu zaidi wa miaka hiyo miwili ambayo alikuwa wamejipangia kujenga eneo hili la chuo hii cha uongozi cha CCM hapa Kibaha mkoani Pwani. Esther Bela Malisa, Azam News, Pwani.
Naam, na hapa studio nipo na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ili tujadiliane masuala mawili matatu kuhusiana na uzinduzi ama uwekaji wa jiwe la msingi wa chuo hichi ambacho ni inaonekana ni kikubwa sana. Mheshimiwa Polepole, chuo hiki ni kikubwa yote sawa sawa, na ikiwa chuo hiki kinaelezwa kwamba kitakuwa kwa pamoja, sijui niseme kumilikiwa ama ni vitu kama hivyo na vyama sita rafiki, ndugu, makomrade ninyi, hii pesa bilioni 100 ni pesa nyingi sana.
Ndugu Polepole,
China wametoa yote hii ama tuseme ni CPC ama ni nyinyi vyama vingine mtachangia kwenye ujenzi wa chuo hiki?
ukiwasikiliza wazungumzaji wote utagundua ya kwamba vyama hivi sita jumlisha CPC ni wanufaika wa mradi huu, na vyama vyote hivi vimeweka mchango wake katika gharama hii ya ujenzi wa chuo, na Chama cha Kikomunisti cha Watu wa Uchina kinatusaidia wanasema software ama maudhui na kuyapanga na kuyaweka vizuri ili chuo sasa kiweze kwenda. Lakini hasa walioweka pale mchango mkubwa ni Chama cha Mapinduzi, na wale wengine watakuwa sehemu ya uchangiaji ya namna ambavyo chuo kitakuwa kinaendeshwa.
Kwa nini kimejengwa Tanzania?
Kimejengwa Tanzania kwa sababu ya historia ndefu ya nchi ya Tanzania, lakini pia Chama cha Mapinduzi. Unajua, tangu wakati wa harakati za ukombozi wa bara la Afrika na hasa kusini mwa Afrika, Tanzania ilikuwa nchi kiongozi hata katika ile kamati ya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Sisi tulikuwa chama kiongozi hapa. Lakini pia katika bara la Afrika, Tanzania imekuwa kiongozi katika Umoja wa Afrika, lakini pia asili ya nchi yetu, amani yake, lakini pia imekuwa nchi ambayo inabashirika namna ambavyo inatoa uongozi wake. Hakuna nchi nyingine yoyote Afrika ambayo imeweza kuwa na mafanikio makubwa kama Tanzania, ambapo unaweza kabisa kujua baada ya miaka 10 tutapata mtu mwingine. Baada ya miaka 5 tutakuwa na uchaguzi. Kwa haya yote yamekuwa mjumuiko, lakini pia Tanzania katika kipindi cha hivi karibuni imerekodi kiwango cha juu sana cha ukuaji mkubwa wa kiuchumi. Kwa hiyo imeonekana tuna uwezo si tu wa kuendesha nchi kisiasa, lakini pia kimaendeleo.
Sawa, kimejengwa Tanzania, lakini tayari Chama cha Mapinduzi kuna chuo kipo pale Kigamboni cha masuala haya ya kufunzwa uongozi na mambo kama, na jina lake hilo hilo pia la Mwalimu Nyerere. Kulikoni mkajenge sehemu nyingine? Kwa nini hamkufikiria kuboresha pale pale?
Sasa hapa kuna utofauti. Zamani chuo cha Kivukoni kilimilikiwa na Chama cha Mapinduzi kutoka mwaka 59 mpaka mwaka 92. Baada ya hapo tulikitoa chuo kile serikalini na sasa kinaitwa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimeamua kuleta tena chuo chake kikuu cha kufunza wanachama, makada na viongozi, na ndio maana ile sasa itaitwa Chuo cha Uongozi cha Mwalimu Nyerere. Kwa ni vitu viwili tofauti.
Vyama hivi vyote sita kwa pamoja na CPC ya China, mna itikadi zinafanana kwa kiasi gani mpaka mwanzishe chuo cha kufundisha itikadi na masuala mengine kama haya kwa pamoja, yani kwa jumla tu?
Vyama hivi sita kwa pamoja mrengo wake ni mmoja, vyote ni vyama vya kijamaa, na Chama cha Kikomunisti cha Watu wa Uchina halikadhalika na chenyewe ni chama cha kijamaa. Tofauti yetu, ujamaa kwa mfano wa Tanzania ni ujamaa unaotokana na haiba na tabia za hapa hapa Tanzania, wakati ujamaa wa chama cha Uchina ni ujamaa wa kisayansi. Na hiyo ndio tofauti, lakini misingi ile ya ujamaa, usawa, udugu, umoja, utu, yote hii tunafanana sana.
Udahili wa kuwapata wanafunzi ama wanachuo kusoma hapo mnaufanya namna gani? Na washiriki wenyewe watatoka ni Mtanzania tu wa kawaida ama ni Angola, mtu wa kutoka Msumbiji, Afrika Kusini? Ni wale tu wa vyama vyenu ama hata wa chama kingine chochote, ama hata asiyekuwa na chama anaruhusiwa kuja kujifunza uongozi pale?
Udahili utakuwa wa namna mbili. Udahili utakuwa wa hapa nyumbani Tanzania na wa kimataifa. Wa kimataifa itakuwa ni wanafunzi kutoka katika vyuo, katika vyama rafiki vile vitano vya kusini mwa Afrika, na kule watakaokuja watakuwa ama ni wanachama au makada, watu wenye dhamana ndani ya chama au viongozi wa vyama hivyo, na hawa ni viongozi wa chama na viongozi wa chama ndani ya serikali zao, kuja hapa wapikwe kwa ajili ya kutumikia watu. Hapa Tanzania halikadhalika udahili utagusa wanachama wa CCM, makada wa CCM, viongozi wa CCM ndani ya chama na viongozi wa CCM ndani ya serikali, na watu wenye dhamana serikalini ambayo wanashikilia maamuzi makubwa ya utekelezaji wa sera za Chama cha Mapinduzi. Hao nao tutawapitisha pale.
Hivi ni vyama vya kijamaa. Pengine mmeanza kunusa na kuona kwamba ujamaa unaelekea kugumu zaidi kwa dunia ya sasa, na sasa mmeona mweke mikakati mingine ya kujisimika. Maana tumemsikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akisema itatawala daima pale.
Ujamaa unazidi kupamba moto kwa maana ya kukubalika. Kwa sababu kwa muda mrefu tumejaribisha na imeshindikana duniani kote kwamba ubepari hauna nafasi, na sifa kubwa ya ubepari ni unyonyaji kutoka kwa wenye nguvu kwenda wale maskini, na ujamaa ndio itikadi pekee ambayo inahubiri usawa na kukua pamoja.
Nakushukuru. Nakushukuru sana.
Nakushukuru sana, asante.
Asante.
Asante sana.
Ni ndugu Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Nimezungumza naye punde tu hapa. Mgodi wa madini ya dhahabu wa Sekenke 1 uliopo kijiji cha Nkonkilangi wilayani Iramba huenda ukafungwa na serikali endapo wachimbaji wataendelea kuvunja taratibu za uchimbaji katika machimbo hayo yaliyopo tangu enzi za ukoloni mkoani Singida. Naibu Waziri wa Madini na Stanislaus Nyongo amesema maelezo hayo alipokwenda kushuhudia uokoaji wa vijana wawili ambao ni Martin Wambura na Yasin Ngumi kutoka mkoani Mara waliofunikwa ndani ya shimo la namba 49C la machimbo hayo kwa takriban siku 10. Ben Mwangonda ana taarifa zaidi.
Ni katika eneo hili la mgodi ambapo naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo anafika kuangalia zoezi la kuokoa vijana hao wawili waliofukiwa ndani ya shimo namba 49C la machimbo hayo. Aidha, katika kutoa angalizo juu ya uchimbaji wa madini hayo kwenye eneo hilo, naibu waziri amewaomba wataalam kushauri namna gani ya kuendelea kuchimba madini hayo mgodini hapo.
Hapa kuna shimo la mkoloni, tulishazungumza toka siku za nyuma. Kuna nguzo zake ambazo ziliachwa kitaalamu. Tutawaomba wataalamu waendelee kutushauri ni namna gani ya kuendelea kuchimba katika hali ya usalama. Lakini tukiona kwamba usalama unatishia maisha ya watu, Basi sisi kama serikali hatutasita kuyafunga machimbo haya ili tujiweke sawasawa mpaka pale hali itakapokuwa nzuri tuendelee kuchimba.
Rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini nchini John Bina amesema kazi ya kuokoa waliofukiwa imekuwa ngumu kutokana na uhaba wa vifaa.
Kuleta haya excavator ndo zilisababisha ilidimie zaidi kwa sababu ile eneo limeoza. Kwa hiyo kwa ujumla tukawa tumeshauriana kwamba kitu ambacho ni muhimu sasa hivi ni kutumia tu hii loko katika ufungaji tu huu wa kawaida, lakini ukileta kifaa kingine hapo inaonekana kwamba itakuwa ni ngumu kwa sababu eneo hili ni kuna maholi ya mkoloni. Kwa hiyo jinsi mitambo mizito ikija hapa inazidi kudidimia.
Naye mjumbe wa kamandi ya ulinzi na usalama wilaya ya Iramba ametoa ombi kwa wizara kuwawezesha wachimbaji wadogo vifaa vya kisasa.
Kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ili tuweze kuondoa maafa haya ambayo kwa sasa hivi yanaonekana ni yanatokea mara kwa mara. Hawa katika hii sekta watu hawa wanahitaji vyombo vya kufanyia kazi, vitendea kazi, wana vitendea kazi duni sana hawa watu. Nilitegemea walizungumze hilo, lakini imebidi niseme kwa niaba yao.
Mgodi huo ulijengwa na utawala wa Kijerumani mwaka 1907 na kuanza uzalishaji mwaka 1909. Baada ya uhuru, serikali iliuchukua, kisha ushirika wa Sekenke 1 ulimilikishwa mwaka 1991.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Baruan. Hapo baadaye. Wazalishaji dawa nchini wajipanga kutimiza azma ya Tanzania ya viwanda. Tani 95 za vyakula za teketezwa Zanzibar, kisa ni uhifadhi mbovu.
Karibu, tunaendelea na Azam News. Huko Kigoma, waziri wa maji na umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa maji safi mkoani humo KUWASA mhandisi Simon Lupuga kutokana na kutoridhishwa na utendaji wake wa kazi, huku akitahadharisha mikoa mingine hasa ile yenye migogoro ya miradi ya uendeshaji ikiwamo Dar es Salaam, Lindi, Arusha na Pwani, ambao wanaonekana kufanya kazi zao kwa mazoea.
Katika kikao cha waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, ambako anaibuka na maamuzi haya mazito dhidi ya aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji KUWASA Simon Lupuga. Kabla ya tamko la waziri, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga alieleza kutoridhishwa kabisa na utendaji si wa aliyekuwa mkurugenzi peke yake, bali ile management nzima ya maji, lakini pamoja na bonde la Ziwa Tanganyika, na kumtaka waziri atafakari.
Na wasiwasi pengine wengine wanajiita mainjinia labda michundo michundo tu huko nani chini huko. KUWASA imekuwa ni organization ambayo ni tatizo kubwa sana katika mkoa wetu. Wewe kama manager wa KUWASA katika cluster, wewe unatakiwa usimamie na miradi mingine midogo midogo ya kwenye wilaya. Unajua hiyo?
Nafahamu.
Unajua tatizo la miradi ya Kibondo maji, unajua?
Naifahamu ndio.
Mimi nimefanya vikao vitatu kule Kibondo, wewe ulikuwepo? Wapi tunarekebisha mfumo wa maji kwenye halmashauri?
Mji wa Uvinza.
Mji wa Uvinza. Amefika huyu bwana?
Nimefika, nilishafika mheshimiwa. Na ninazunguka kwenye nani zote.
Uendi.
Lita ngapi za maji zinapotea kwa siku?
Tuna non revenue water 28.2.
28.2. Lita ngapi sasa hizo?
28.2.
Utakuwa manager uzijue kwenye kichwa chako. Lita 28 na hiyo ya shilingi ngapi? Lita ngapi ambazo zinapotea kila kwa mwezi au kwa kila siku maybe?
Roughly.
Okay, wewe bwana, wewe ni mtendaji, hizi data lazima uzijue. Utafanyaje biashara kama basic parameter hujui? Kuanzia leo mkurugenzi huyu tunamrejesha Dar es Salaam, tutaleta mtu mwingine, na yeye kama hato perform tutaendelea kubadilisha.
Waziri Mbarawa anasema ni kati ya mikoa mitano yenye changamoto kubwa za miradi ya maji na Kigoma ikiwemo, na anasema lazima juhudi kubwa zichukuliwe kunusuru maisha.
Tunatafuta mkandarasi ambaye atafanya kazi masaa 24 kwa siku.
Mimi sijajua uzito wa kazi, lakini naamini kama tutasimamia kunako mwezi mmoja na nusu tutaweza tukafanya.
Profesa Mbarawa si waziri wa kwanza kufika hapa katika hili. Tujikumbushe Machi 11 mwaka huu.
Kuanzia consultant na wewe manager, itabidi mnyang'anywe leseni zenu za kupractice, mtaenda mkakae nyumbani. Kwa hiyo tarehe 30 maji yatoke.
Hii ni Septemba 14, 2015 uwanjani Lake Tanganyika, Dr. Jakaya Kikwete akiwa rais.
Wakisema Disemba, Januari maji yatakuwa yanamwagika Kigoma kama vile hayajawahi kutokea.
Julai 22, 2017 Rais Dr. John Magufuli alifika Kigoma na kuonya kusuasua kwa mradi huu. Wananchi wanazungumziaje?
Tunahangaika, hatuwezi kupata, tuko karibu na ziwa Tanganyika lakini tunapata maji kwa wiki mara moja.
Tupate maji mtaani kwetu, atoke masaa 24 kama alivyotuwekea mabomba na tuwekee tena maji yao hivyo yanatoka.
Mradi huu umepitiliza muda kwa miaka mitatu. Tatizo linalokwamisha kwa sasa ni kuharibika kwa pampu 5 mpya baada ya kupigwa na mawimbi katika chanzo. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Wasambazaji na wazalishaji wa dawa nchini wametakiwa kujiandaa kwa kuingia kwenye ushindani kwa kutoa huduma bora zenye bei nafuu. Katika mkutano wa bohari kuu ya dawa nchini, zaidi ya wazalishaji 150 wamekutana ili kuangalia fursa zilizopo kwa kujenga viwanda vya dawa hapa nchini. Tupate taarifa kamili.
Mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa MSD Bwana Laurent Bwanakunu na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Mpoki Ulisubisya wamewataka wazalishaji hao kuwa na bei nzuri na kujiandaa kwa mazingira shindani.
Baadhi ya wazalishaji wa dawa hawajawahi kufika Tanzania na wengi wao hawajui taratibu. Kwa hiyo huu mkutano mahususi kwa ajili ya kuelezea taratibu za manunuzi, lakini vile vile na sisi kuwaeleza na wao tuwasikilize na watazungumza ya kwao ili tuweze kurahisisha ufanyaji wa biashara.
Mkutano wa namna hii kwanza unawawezesha wale wadau kujua uwezo wetu, lakini vile vile namna mahitaji yao ya kifedha kwa sababu ya kulipia zile bidhaa ambazo zitakuwa zimekuja yanavyoweza kulipwa kwa uhakika bila kuwa na wasiwasi kwamba labda watakapokuwa wamechelewa, watakapokuwa wameleta watachelewa katika mambo ya kulipa.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji akizungumzia ongezeko la bajeti kwa mwaka 2018-2019 kwamba shilingi bilioni 269 ukilinganisha na shilingi bilioni 235 kwa mwaka 2017-2018 na zimetengwa kwa lengo la kufungua milango ya ujenzi wa viwanda vya dawa, huku mzalishaji mzawa wa ndani akiomba kupewa kipaumbele kwenye zabuni ya dawa hizo.
Ninyi ambao mko katika biashara hiyo ya madawa na vifaa tiba mtanufaika na maboresho haya ambayo yamefanyika. Tunaamini kwamba mtaendelea kuwekeza na kuzalisha madawa ya kutosha. Kama mnavyofahamu, sasa hivi takriban 90% ya madawa yanayoagizwa kutoka nje, kama alivyosema Katibu Mkuu Wizara ya Afya, na tunaamini kwamba hiyo ni fursa ya pekee ambayo ninyi mnaouza madawa, ninyi mnaozalisha, mngeweza kutumia vizuri fursa hiyo.
Tunaomba kama inawezekana hata wenzetu wa nje ya nchi watoe bei zao kwa fedha za Kitanzania ili kuleta uwiano wa sawa na wa haki kwetu sote. Hii itasaidia hata kama kuna badiliko lolote la thamani ya dola litahusu sote, maana hata sisi malighafi na vifungashio vingi tunaagiza kutoka nje ya nchi na kulipa kwa US dollar.
Asante, ni taarifa hiyo, na kwa wakati huu tukuelekeze moja kwa moja kwenye utabiri wa hali ya hewa, na hivi leo tupo na Nuru Mbura.
Naam, habari za usiku mtazamaji. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tunatarajia kwa usiku wa leo kuwa na hali ya ukavu kabisa, huku katika pwani tunatarajia kuwa na upepo mkali, kwani kwa pwani ya kusini upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa na kwa pwani ya kaskazini upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari kwa watumiaji wa bahari kwa usiku huu pamoja na kesho wachukue hatua stahiki. Hapo kesho tunatarajia mvua zilizo nje ya msimu katika maeneo ya pwani ya kaskazini, hususan katika maeneo ya Tanga pamoja visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Tunatarajia maeneo machache Kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 28, 29 hadi nyuzi joto 30 katika baadhi ya maeneo. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa siku ya kesho, na kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa nyuzi joto 26, lakini katika maeneo ya Arusha pamoja na Babati kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Hivyo katika maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi. Maeneo yanayozunguka ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika maeneo haya ya Mwanza, lakini mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari katika maeneo haya, kwani tunatarajia vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa. Hivyo watumiaji wa ziwa Victoria kwa siku ya kesho wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Katika maeneo magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Kigoma kwa siku ya kesho kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31, lakini katika maeneo haya pia mamlaka ya hali ya hewa imetoa angalizo la uwepo wa upepo mkali, hivyo watumiaji wa ziwa Tanganyika kwa hapo kesho wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Katikati mwa nchi katika maeneo ya Singida na Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa siku ya kesho, vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 27 katika mkoa wa Morogoro, huku katika maeneo ya Singida kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi kweli kweli kwa siku ya kesho, huku kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika maeneo haya ya Mbeya, na hali kadhalika katika maeneo ya Songea kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 10. Katika maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Pia mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari katika watumiaji wa ziwa Nyasa kwa siku ya kesho wachukue hatua stahiki, kwani tunatarajia kuwa na hali ya upepo mkali. Hali kadhalika katika maeneo ya Lindi na Mtwara hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 30. Pia mamlaka ya hali ya hewa katika maeneo haya imesisitiza kuwa na hali ya uwepo wa upepo mkali katika pwani ya Lindi na Mtwara, hivyo watumiaji wa bahari kwa siku ya kesho wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura, nikutakia uangalizi mwema wa Azam News.
Hapo baadaye tukirejea tutaangazia Kamishna Jenerali wa Magereza kuanza na utendaji kazi wa wafungwa ili wazalishe chakula chao. Na mapato yaongezeka TRA, mamlaka hiyo yajinasibu kuwa walipa kodi wameelimika.
Karibu, tunaendelea na Azam News. Kamishna Jenerali wa Magereza Faustin Martin Kasike ameanza kutekeleza majukumu yake kwa kukutana na maafisa wa jeshi hilo kwenye ofisi kuu ya jeshi la magereza na kusema kuwa jambo linalomuumiza kichwa hivi sasa ni kushughulika na wafungwa kuzalisha chakula chao wenyewe ili fedha ambazo zilikuwa zinatengwa kutumika katika shughuli zilizotengwa zitumike kwenye shughuli zingine za maendeleo. Kamishna huyo amesema hayo wakati akikabidhiwa ofisi na mtangulizi wake Dr. Juma Ali Malewa, ambapo pamoja na mambo mengine mkuu huyu alikagua gwaride maalum la kikosi cha magereza. Jamal Hashim ana taarifa zaidi.
Mbele yako ni gwaride rasmi la heshima iliyoandaliwa kwa ajili yako, ipo tayari kwa ukaguzi afande.
Ofisi za makao makuu ya jeshi la magereza hapa jijini Dar es Salaam, makaribisho kwa ajili ya kuanza majukumu yake mapya Kamishna Jenerali wa jeshi la magereza Faustin Martin Kasike yakifanyika hapa, gwaride maalum la kumpokea likiwa linaendelea. Shughuli katika ofisi hizi zilisimama kwa muda ili kumkaribisha Kamishna Jenerali wa magereza Faustin Martin Kasike ambaye alitumia muda mfupi kuongea na wanahabari baada ya kukagua gwaride hili maalumu.
Ni dhahiri kwamba yale ambayo yalikuwa yameshaanza kufanyiwa kazi na uongozi uliopita, mimi nitayachukua na kuendeleza, kwa maana kwamba kukamilisha huo mkakati wa utekelezaji wa hayo maagizo ili tuweze kuanza kutekeleza swala zima la uzalishaji na kuwezesha wafungwa kuanza kuzalisha chakula kwa wingi na kujitegemea katika upande wa mahitaji ya chakula.
Hilo ni agizo la rais akilisisitiza kuanza kulitekeleza, Lakini amedhamiria kuendeleza mipango iliyokuwepo ikiwemo swala la kuongeza juhudi za kurekebisha wafungwa tabia ili kupunguza idadi ya wafungwa magerezani.
Huduma za urekebishaji wa wafungwa ambao wanakuwa magerezani zimeimarika zaidi, ili wanapotoka nje ya magereza basi wawe ni raia wema ambao hawatarudi tena magerezani.
Lakini kwa mtangulizi wake Dr. Juma Ali Malewa amebainisha baadhi ya mambo ambayo aliyaona wakati akitekeleza majukumu yake.
Changamoto kubwa itapatikana kutoka kwa watu ambao tunawalinda ili wawe raia wema hapo baadaye watakapotoka, kwamba mbinu siku hizi za uhalifu ziko tofauti tofauti, hali ya uhalifu, matukio ya uhalifu yamebadilika, sio kama yale ya zamani ambayo tumeyazoea. Siku hizi matukio yako mengi. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo atakutana nazo, lakini kwa uwezo wake na uwezo wa Mwenyezi Mungu nadhani atafanikisha.
Jeshi la magereza limeongozwa na makamishna wa magereza takriban 13 na kamishna huyu mpya Faustin Martin Kasike anakuwa kiongozi wa 14 wa jeshi hilo la magereza. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Wakala wa chakula na dawa ZFDA wameteketeza tani 95 za vyakula visivyofaa kwa matumizi ya binadamu. Bidhaa hizo ni pamoja na mchele tani 52, unga wa ngano tani 6, unga wa sembe tani 37 na dawa tani 1 ambazo zimeharibika kabla ya kumalizika muda wake kutokana na uhifadhi mbaya. Naima Haji anaarifu kutoka Zanzibar.
Ni zoezi la uteketezaji bidhaa mbalimbali zikiwemo za chakula na dawa linalofanywa na Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar, maeneo ya Kibele, mkoa wa Kusini Unguja. Mkurugenzi Idara ya Udhibiti na Usalama wa Chakula Zanzibar, Dr. Hamisi Ali Omar amesema kuteketezwa kwa bidhaa hizo kumetokana na uhifadhi mbaya wa bidhaa hizo katika maghala.
Tunapitia kila sehemu ambayo kuna hala, kila sehemu ambayo bidhaa za, yani wafanyabiashara wanafanya bidhaa ambazo tunazidhibiti sisi wakala wa chakula na dawa. Lakini imejengeka tabia kwa wafanyabiashara ambao si waaminifu, wao huwa wanajifungulia hala ambazo wanazijua wao, na zile operesheni zao wanazifanya wakati wa usiku, kiasi ambacho kwamba kama si raia wema au kupata taarifa kwenye vyanzo vingine inakuwa ngumu sana kuzitambua, kwa sababu hayo magari yanaingia usiku wa manane, yanatoka usiku wa manane. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuwagundua.
Aidha, Dr. Hamis amewataka wananchi kutoa taarifa kwa wakala hao iwapo watabaini maghala yanayoanzishwa vichochoroni kinyume na sheria. Naye mfamasia wa wakala wa bodi ya chakula na dawa Zanzibar, Nasir Buhete, amewataka wafanyabiashara wanaouza dawa kuzisalimisha dawa ambazo zinakaribia kumalizika muda wa matumizi yake ili kuepusha hasara wanayoipata wakati wa uteketezaji dawa hizo.
Sisi wakala wa chakula, dawa na vipodozi huwa mara nyingi tunawashauri wafanya biashara zile dawa ambazo pengine labda zimebakisha miezi mitatu kuweza kuisha muda wake, ili tusije tukapata kazi hii ya kuweza kuteketeza dawa za asilimia kubwa, na wakati watu wanahitaji dawa kwa ajili ya matumizi, ni vyema kwamba dawa zile wakazisalimisha mapema na sisi tunazipeleka katika hospitali za serikali kwa ajili ya manufaa ya wagonjwa. Kwa hiyo kwa wao wafanya biashara iwe kama ni sadaka kutoa dawa, imebaki miezi mitatu, wanaileta wakala wa chakula, dawa na vipodozi, na sisi tunachukua juhudi hizi, kwa sababu dawa kama hizi ukizipeleka hospitali hizi za serikali ndani ya siku mbili tatu zimeisha.
Hata hivyo, wafanyabiashara wametakiwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha wanaingiza bidhaa ambazo zitakuwa sahihi kwa matumizi ya binadamu ili kuondoa mkanganyiko wakati wanapotumia na kuondoa madhara ambayo yatayoweza kuyapata endapo watatumia bidhaa ambazo zimeshakwisha muda wa matumizi yake. Kutoka Kibele, Naima Haji, Azam News.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa taarifa ya makusanyo ya mapato kwa mwaka wa fedha 2017/18 kuwa ni shilingi trilioni 15.5 ikilinganishwa na mwaka wa fedha wa 2016/17 ambapo ilikuwa ni shilingi trilioni 14.4 na imejinasibu kuwepo kwa ukuaji wa makusanyo hayo. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo alipozungumza na wanahabari na kuweka bayana kuwa kwa mwaka wa fedha 2018/19 wanatarajia kukusanya shilingi trilioni 18.
Katika mwaka huu wa fedha ambao tumemaliza, TRA imekusanya jumla ya shilingi trilioni 15.5. Makusanyo haya ni sawasawa Na ukuaji wa asilimia 7.5 ukilinganisha na makusanyo ya mwaka 2016 17 ambayo yalikuwa jumla ya trilioni 14.4. Lakini pamoja na makusanyo ya mwaka, makusanyo ya mwezi wa sita ambao tumeumaliza hivi karibuni yalikuwa jumla ya trilioni 1.5, na trilioni 1.5 ukilinganisha na makusanyo ya Juni ya mwaka 2017 ni ukuaji katika mwezi wa sita peke yake wa jumla ya asilimia 8. Kwa hiyo kwa ujumla kumekuwepo na ukuaji wa makusanyo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua rasmi mpango wa ushirika afya ulioanzishwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya utakaowasaidia wakulima wote walio katika vyama vya ushirika nchini wanaojishughulisha na kilimo cha mazao ya kimkakati ya pamba, korosho, chai, tumbaku na kahawa kupata huduma za afya katika kipindi chote cha mwaka kufuatia wakulima wengi kujipatia kipato wakati wa msimu wa mavuno. Stephen Wang'anyi anaripoti.
Akizungumza na wananchi wa kata ya Ulowa katika halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano imeamua kutekeleza mpango huo wa ushirika afya kwa wakulima wote nchini ili kuwasaidia kupata huduma ya afya kwa gharama nafuu.
Viongozi wa ushirika wote nchini, wahamasisheni wanachama wa ushirika kwenye AMCOS zenu ili wajiunge na bima ya afya. Kila mkoa kuna tawi la bima ya afya. Nendeni kwenye ofisi za mikoa ili wananchi wenu waweze kuorodhesha, lipa gharama zao, wapate vitambulisho, waanze kunufaika na huduma ya bima ya afya kwa ushirika.
Lakini nataka kuwahakikishia wote ambao mtakabidhiwa kadi za ushirika afya na ambao mtajiunga katika mpango huu kwamba mtapata huduma za afya bila kikwazo chochote.
Akizungumzia ubadhilifu wa mali za ushirika, Waziri Mkuu amemwagiza kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Simon Haule kuwakamata na kuwahoji viongozi wa chama cha msingi cha ushirika cha Mkombozi kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha na mali za wakulima wa chama hicho.
Wafuate mpaka majumbani wachukue ili waweke kule ndani, alafu waseme hela ziko wapi na waturudishie hela zetu. Ndio la kwanza. Wakishindwa tunawafungulia mashtaka.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amemwagiza Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba kuangalia namna ya kuwawezesha wakulima kujitegemea kununua pembejeo za kilimo badala ya utaratibu wa sasa wa kukopa fedha kwenye taasisi za kifedha kama mabenki.
Mwaka kesho itengwe fedha kutoka kwenye mauzo yenu, mjigharimie wenyewe pembejeo, msiingie kwenye mkopo.
Katika ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Shinyanga na hasa katika halmashauri ya Ushetu, amezindua gari la kilimo na kutoa pikipiki 24 zilizonunuliwa na halmashauri hiyo kwa ajili ya kuwapatia maafisa ugani.
Tume ya Madini chini ya uratibu wa mwenyekiti wake Profesa Idrisa Kikula imebainisha utoroshaji mkubwa wa madini kwenye migodi ya madini ya Tanzanite huko Mirerani wilayani Simanjiro licha ya kuwapo kwa ukuta maalum uliojengwa na serikali kwa ajili ya kuzuia utoroshwaji huo. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Na sisi tulizunguka ukuta tukakuta mara tu baada ya kujenga ule ukuta kulikuwa kuna michirizi, kuna kama nyufa nyufa hivi, lakini zile nyufa zote zimeshazibwa. Tuliona ufa mmoja tu ambao nadhani mpya, na tumewaonyesha kwamba uweze kuzibika.
Profesa Kikula na timu yake yenye makamishna 6 wamebainisha hayo jijini Arusha wakati wakitoa majumuisho ya kazi yao baada ya kufanya ziara kwenye migodi ya madini iliyopo mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro.
Baada ya ukuta kujengwa, mrahaba ulipanda juu sana, ulifika mpaka milioni 400 na nadhani 44 kwa mwezi. Baada hapo ukateremka mpaka milioni nadhani kama milioni 40.
Baada ya kukutana na hali hiyo, tume kwa mujibu wa Profesa Kikula imetoa mwito wa kujengwa mara moja kwa jengo nje ya lango kuu la kuingilia migodini litakalotumika katika ununuzi na uongezaji thamani madini.
Lijengwe angalau banda haraka kabisa karibu na lile geti, kusudi hawa mabroka wanaokwenda kununua Tanzanite pale wasiende migodini, wanunue pale pale kwenye geti, na watu wetu wakiwa wanaangalia, na watu wetu pale pale wathaminishe, kusudi mtu anapotoka pale, sisi kwa maana serikali imeshapata mraba wake. Lakini tunapoacha hivi, magari mengi yanapita pale. Sasa huwezi kujua mtu ameweka Tanzanite kwenye gurudumu, ameweka ameficha sijui wapi, kwenye exhaust pipe au mara gani, hatuwezi kujua.
Kama ni biashara ifanyike kule kule ndani. Swala la kuzuia utoroshwaji ndio hilo niliosema kwamba viwekwe vifaa vya kisasa vya kudetect, kwa maana kama tume imesema kwamba hawajaridhishwa na ukaguzi unaofanywa na maafisa wa serikali walioko pale sio wa kisasa. Kwa maana hiyo, kama wanataka ku advance zaidi, walete vifaa vya kisasa kama vya airport.
Mwezi Aprili mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliizindua ukuta unaozunguka migodi ya madini ya Tanzanite Mirerani wenye urefu wa kilomita 25.5 kwa lengo la kudhibiti utoroshaji wa madini. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema ni wakati wa kuwa na uwazi na uwajibikaji katika kazi zao na kubainisha viwango vya utoaji wa huduma kwa wateja. Hivyo imekuja na mpango ambao ni rasimu ya mkataba kwa wateja wote wa TCRA, ambapo waziri rasimu hiyo itakuwa kinga muhimu kuzuia malalamiko ambayo wananchi wanaweza kuyatafsiri kuwa ni vitendo vya rushwa. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu Mhandisi James Kilaba jijini Dar es Salaam wakati alipozungumza na wanahabari na kuambatana na zoezi la uzinduzi wa rasimu ya mkataba huo kwa wateja pamoja na kampeni maalum ya TCRA dhidi ya rushwa.
Ili kuboresha huduma zetu, TCRA tumeamua kuandaa rasimu ya mkataba wa huduma kwa mteja, yani Client Service Charter, kwa lengo la kupata ufanisi na uwazi katika kazi zetu. Na madhumuni ya mkataba huu ni kubainisha viwango vya utoaji huduma kwa wateja na kuuarifu umma kuhusu TCRA, huduma tunazotoa, viwango vya utoaji huduma tunazotoa, uhusiano ambao tunataka kuukuza kati ya watumishi na wateja, na haki na wajibu wa mteja kuhusiana na huduma tunazotoa ili kutimiza matarajio ya mteja na wateja na wadau wengine kwa ujumla. Aidha, mkataba huu umelenga kuongeza tija na uwajibikaji kwa watumishi wa TCRA katika kutoa huduma bora kwa wateja wetu.
Naam, na kwa wakati huu tukurejeshe kidogo tukupatie muktasari wa habari zetu.
Tunataka vyama vyetu viwe na viongozi walioandaliwa vizuri, viongozi madhubuti wenye kufahamu miko yao.
Viongozi wa CCM mbioni kupigwa msasa. Mwenyekiti Rais Magufuli aweka jiwe la msingi la chuo cha uongozi.
Tutawaomba wataalamu waendelee kutushauri ni namna gani ya kuendelea kuchimba katika hali ya usalama.
Juhudi za kuwanasua vijana wawili waliofukiwa kwenye mgodi wa dhahabu wa Sekenke zaendelea.
Vile kuanzia leo mkurugenzi huyu tunamrejesha Dar es Salaam, tutaleta mtu mwingine.
Waziri Mbarawa amtumbua mkurugenzi wa mamlaka ya maji Kigoma, Mhandisi Simon Lupuga. Naam, na ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Ahmed Abdallah amekwisha ingia hapa studio tayari kabisa kwa ajili ya habari za mshike mshike viwanjani. Asante na kwaheri, tukutakie usiku mzuri.